Rover Lokole ambao ametoka kutambulishia tu hivi karibuni, lakini big surprise ni kwamba kwenye gari tunamuona Kajala akiwa ameingia ndani, lakini pia akiwa ameingia na Miss bila kusahau kwamba maybe kama tunamuona, yeah, we see Paula also in the building. Yeah, tunaona pia na Paula ambao ndo wamekuja katika hii event ya mtoto wa Haji Manara, tunaita siku ya 40 hii, hakika wanaita wenyewe. Juma Lokole akiwa ameingia zake ndani akiwa amekuja na the real Paula pamoja na Kajala mwenyewe mtoto ya Masanja. Juzi kati tu hapa alikuwa ni shemeji yetu kwa Harmonize Konde Boy mjeshi, au sio? Ameingia na range. Kajala unajua kwenye range hizi vitu vya kawaida sana. Yaani Kajala ni moja kati ya watu ambao wanaishi na range sana, au sio? Kwa hiyo big things ni kwamba ndio hawa sasa wanazama in the building, wako zao ndani ya gari. Juma Lokole, Kajala, Paula na Hamis. Hii combination ni hatari, lakini pia tumeona mara moja moja au tunaweza kusema tumeona mara nyingi zaidi Juma Lokole akiwepo na Kajala. Ni watu ambao wameshare good chemistry. Japokuwa kuna time mitandaoni kuna maneno yanakuwa anazungumzia maneno mengi mengi, maneno mengi matatu. Mbona kama Paula anapiga zake makeup nini? Maana tuliambiwa bi harusi yule. Kuna kipindi tuliambiwa bi harusi, hapo kuna kipindi tukaambiwa ni upepo pia ni wametuvuruga vuruga huko mitandaoni. Anyway, lakini kweli ni kwamba ndo wameingia pamoja katika usiku huu wa kwake mtoto wa Haji Manara 40 hii. Waswahili wanasema hakika kama kuna jambo linawekwa sawa hivi ndani pengine kuna nguo, maana unamjua tena Paula naye mavazi yake kwa this time around nafikiri kuna nguo anaiweka sawa, maana bwana Paula akiwaka naye kawaka dade kinguo kama imetoka wapi vile. Yeah, Lokole na Miss Actor, kuna eye contact pale. Ladies and gentlemen, sawa, we see. Sawa, huyo ndo Kajala pamoja na Juma Lokole. Uko ndani pengine kama kuna nguo imeganda au vipi? Maana kuna vitu vimeenda sawa. Maana naona kama wako busy na Paula hivi, kama kuna kajambo ambacho kutakuwa kanaendelea. Pengine kuna nguo inawekwa sawa, na ikumbuke tu kwamba Paula ni juzi kati tu hapa tulitoka kuambiwa huyu ni bi harusi. Kuna picha ambazo zilikuwa zinatembea sana au zinatrend sana kupitia huko mitandao ya kijamii zikimuonesha the real Paula akiwa kama anaolewa design fulani hivi, anaonyesha na maziwa. Wakasema huyu ni Mrs. Ali, mke wa Ali. Watu tukasema bana vipi tena, tulikuwa tunajua ndoa tayari ishapita. Lakini siku ya Kajala mwenyewe akaja akatweka wazi mwenyewe, akatweka wazi bwana kwamba maybe kuna jambo lao linakuwa linaendelea, kuna kakitu kunaendelea huko kwenye gari huko, wana tupo kwa ajili ya kuletea hizi feedback. Nafikiri kama Lokole na makeup Paula hivi, kama kuna kitu hakijakaa sawa kwenye makeup, so it means kwamba Lokole kama anaweka sawa makeup hivi au kuna jambo gani tena kwenye gari? Bwana Lokole utoke tuone. Jamani jamani, Nafikiri jambo kama ndo limeisha hivi. Yes. Jambo limeisha. Nafikiri sasa hivi kila kitu kitakuwa kipo sawa kati ya Kajala, Juma Lokole pamoja na Paula, bila kumsahau Hamis. Yes, sasa wakati wanashuka nafikiri wakati ambao tunaweza tukaongea nao kabisa. Ndio tunaweza tukaongea nao sasa. Juma Lokole huyu, Kajala pamoja na Paula. We see Paula, ladies and gentlemen, ambaye tayari ashaweza kutoka, lakini pia tunamuona Pole Juma, ladies and gentlemen. Yeah. Mambo ndio kama haya sana.
Kama tunavyoona mambo ni moto, mambo ni moto.
Bwana Paula, mambo.
Paula, mambo.
Yeah, Kajala. Kidogo. Yeah, ndio hivyo bwana, wanaingia zao ndani katika hakika ya Haji Manara, ladies and gentlemen.